Tunatembea kifua mbele kwa sababu tunaona vitendo vinavyofanywa na Mheshimiwa Rais pamoja na wizara na viongozi wa wizara. Tumeona ugawaji wa boti za kisasa kabisa kwa wavuvi zaidi ya 250 kwa Tanzania, lakini vile vile tunawashukuru sana serikali kwa mikopo ya nafuu ambayo mikopo haina riba kwa hizi boti ambayo ni zero rate kabisa. Huwezi kukuta serikali ambazo hazina nia kumuinua mvuvi na ikampa mkopo bila riba. Lakini vile vile kubwa zaidi tumekuwa tukigombana sana na tukitoa mawazo sana kwa serikali tangu mwaka 2000 2008 kuhusiana na bandari ya uvuvi. Lakini sasa hivi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jemedari Mama Samia Suluhu Hassan ikiongozwa na wizara hii, tumeona uwekwaji wa msingi wa bandari ya uvuvi iliyokuwepo Kilwa, na hii nadhani ndiyo itakuwa mwarobaini wa watu wamezungumza hapo wengi wa kuibia samaki na meli. Huu ndio mwarobaini sasa hivi, maanake meli zote ambazo zitavua katika EEZ ya Tanzania watakuja kulenda katika bandari yetu, lakini vile vile na sisi wavuvi wadogo wadogo tutaweza kupata nafasi ya masoko. Tumeambiwa tuna soko kubwa, kutakuwa kuna ndege na viwanja vya ndege. Kwa nadhani hii ni nia thabiti kabisa ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumuinua uvuvi, na hii tunajumuisha katika eneo la shukrani. Lakini vile vile tumeona kubwa zaidi, unajua sio maneno, tuna vitendo. Ukiangalia bajeti ya Mheshimiwa Rais katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi, miaka mitatu tu, bajeti ya 2020/21 ilikuwa bilioni 73 bajeti ya wizara, lakini leo hii 2024/25 bajeti ni bilioni 330, ni ongezeko la asilimia 600 kwa muda wa miaka mitatu, na utaweza kuangalia bajeti ya maendeleo imewekwa kwa kiwango kikubwa. Lakini vile vile kuna ujenzi wa masoko ya kisasa kila siku. Kule kwetu Kigamboni tumepewa soko la kisasa Buyuni na limekamilika na watu wanalifanyia kazi. Lakini vile vile tumeona viongozi wa wizara hawalali, wanataka kujenga soko la kisasa Mwanza. Lakini vile vile tumeona pungufu za tozo chechefu, tozo kero kwa wavuvi. Kwa mfano tulikuwa tuna tozo 5%, sasa hivi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeshusha mpaka 3%. Lakini vile vile tumekuwa tukiwa na mazingira bora kabisa. Mheshimiwa Rais alisema kwamba anataka kuunganisha sekta za wavuvi wadogo wadogo na taasisi za kifedha. Sasa hivi tunakienda kifua mbele, wenyewe taasisi za kifedha mashahidi wapo kwa NMB, CRDB, TADB wanatutafuta na tunakopesheka na tunakopeshwa na vyombo vyetu vinatumika kama dhamana. Kwa hiyo hii tunakuja hapa tunasema tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri Abdallah Ulega, tunakuomba uchukue shukrani yetu hii kumpelekea Daktari Samia Suluhu Hassan kwa shukrani ya kipekee kutoka kwa wavuvi. Anatuangalia jicho la pekee. Kwanza matokeo pia ya mkutano huu ni juhudi zake pamoja na wewe na vitu vingi vinavyoendelea katika uvuvi. Tunashukuru sana sana sana, na tunakuahidi wewe Mheshimiwa Waziri tutakupa ushirikiano 100% kwa Tanzania, pamoja tunamwahidi Mheshimiwa Rais tuko pamoja naye.
Naomba kwa namna ya kipekee sana nimshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwa yeye alituridhia kuomba na kukubaliwa na hatimaye kuweza kufanya huu mkutano hapa nyumbani. Ni baraka zake na ni heshima kubwa kwake. Hata mimi ule ubingwa niliopewa wa small scale fisheries in Africa niliotunukiwa na shirika letu la AU-IBAR, ile heshima ninaipeleka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na content zote mnazoziona ni kwa sababu yeye ana ile political will ya kutaka kuona sekta hii ya uzalishaji inasonga mbele, anaiinua, anafanya transformation, anataka kuona growth. Kwa hivyo sifa na tuzo mbalimbali zimwendee yeye Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.